Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Ndugu zetu wa Tanzania, sisi wa Kenya tunasimama nanyi kipindi hichi, tunawapea sapoti ambayo mnahitaji kuweza kuhakikisha kwamba matukio yote ambayo yanatendeka Tanzania yanawafikia watu ambao hawapo Tanzania. Inaonekana kwamba Tanzania wamesema kwamba hawamtaki kabisa Rais Samia Suluhu. So wamesema kwamba watafanya kila namna kuhakikisha kwamba Samia anaondoka mamlakani. Samia mwenyewe alijua kwamba Watanzania hawamtaki, na ndio maana akawapiga marufuku viongozi wa upinzani wasije wakagombea kiti cha urais. Akamkamata Tundu Lissu akamweka kwa jela kwa sababu anajulikana, kwa sababu wangeshindana naye Tundu Lissu angemshinda. Hata in fact kuna kanda fulani ambayo nitakuwekea. Nimesikia wananchi wa Tanzania wakiandamana wakisema kwamba wanamtaka Tundu Lissu. Akampiga marufuku Bwana Mpina kwa sababu anajua kwamba Tundu Lissu endapo hangekuwa kwenye debe, Mpina ndiye angeibuka mshindi. So ni kitu gani hichi ambacho Samia alifanya ili kuweza kusalia kileleni? Akawafukuza hao viongozi wa upinzani, akasalia yeye peke yake mwenye anajulikana. Lakini Watanzania wamesema kwamba uliwafungia nje wengine wasigombee kiti cha urais, na wewe utashuka, upende usipende. Sasa Watanzania wameamua kuchoma magari barabarani, magari ya kusomba shehena za mizigo yamechoma barabarani, majumba mbalimbali yamechoma barabarani. Wananchi wako barabarani wanaandamana wakisema kwamba hawamtaki Samia, ishara kwamba Samia hatakiwi. Isingalikuwa Samia kuchukua hatua za kuweza kuwapiga marufuku viongozi wa upinzani wasigombee kiti cha urais, Tanzania haingekuwa inawaka moto jinsi ambavyo inawaka. Naomba ukatazame hizi kanda ambazo nimetumiwa kutoka Tanzania.
Oh, ai baba, unajua kuna muda kapita mtu kaisnap.
Hey.
Mungu wa.
Tuko na wenye nchi, tuko na wenye nchi, tuko na wenye nchi, wenye nchi.
Kituo cha polisi kimeisha chote, kimeisha chote.
Oya, asubuhi hiyo kumekucha sasa kwa beki. Boda ndo kama hivyo, hauna ametia moto. Hii ndio boda Kasumulu. Tia moto zaga zote yani. Boda yote inafuka moshi, nyuma huko kunafuka moshi. Sio mchezo, sio mchezo.
Nina imani kwamba umeweza kuangalia jinsi ambavyo Tanzania imerudi mpaka sufuri, imerudi mpaka zero. Umeweza kuona? Na ni uzembe wa Samia Suluhu ndio umeweza kusababisha hasara kama hii inapatikana Tanzania. Watanzania wanasema kwamba hawataki kujua kama watapata hasara. Kitu ambacho wanakitaka ni Samia aende nyumbani. Kila ambacho ninawaomba, kama mnanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia sana kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media ili kiendelee kuwaletea taarifa kutoka Tanzania pamoja na hata Kenya. Kwa hivyo cha msingi tu nyinyi piga subscription, manake hapa ndipo nyumbani mwa kupata updates zote, updates kuntu nzima, updates ambazo zimeweza kufanyiwa uhakika, utafiti na zimehakikiwa. Wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, tuweze kusaidiana tu mawazo, tusaidiane kureason, tusaidiane kuchanganya mawazo yetu. Samia endapo angewaruhusu wagombea wa kiti cha urais kutoka upinzani wakue kwenye debe wagombee kiti cha urais, machafuko kama haya yangetendeka kweli Tanzania? Ni swali tu tunaulizana, tusaidiane jamani kimawazo. Je, Mama Samia Suluhu endapo angewaruhusu wapinzani wake akina Tundu Lissu, akina Mpina wakue kwenye debe na wao waweze kugombea kiti cha urais, unafikiri machafuko kama haya yangetendeka Tanzania? Kulingana na mimi ripota na mchanganuzi wa siasa, endapo Samia angewaruhusu Hawa wagombea kutoka upinzani ambao wangemtoa kijasho kugombea kiti cha urais, sioni iwapo machafuko kama haya yangetendeka. Kwa sababu mojawapo ya sababu ambazo zinafanya Watanzania wanaandamana, mpenzi mtazamaji, kama unanifuatilia vizuri, wanasema kwamba wanauliza mbona Samia aliweza kuwateka nyara na kuwakamata kisha akawazuia viongozi wa upinzani kutogombea kiti cha urais. Hilo ndilo swali ambalo wanauliza. Mbona Mama Samia anawateka viongozi wa upinzani nyara? Mbona Mama Samia anawakamata viongozi wa upinzani? Mbona Mama Samia anawapiga marufuku viongozi wa upinzani kutogombea kiti cha urais? Humphrey Polepole unajua alitekwa nyara. Tundu Lissu alikamatwa akafunguliwa kesi ya uhaini, treason. Bwana Mpina alipigwa marufuku na tume ya uchaguzi Tanzania asigombee kiti cha urais. Wewe unafikiri Samia Suluhu angewaachilia hao wagombee kiti cha urais? Unafikiri machafuko kama haya yangetendeka Tanzania? Kulingana na mimi, machafuko kama haya hayangetendeka Tanzania. Kwa sababu gani? Wananchi wangeshiriki kwenye uchaguzi, wawachague wale viongozi ambao wanawataka wao wenyewe. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wananchi wangewachagua viongozi ambao wanawataka na washiriki kwenye uchaguzi. Lakini kutokana na kwamba Samia aliweza kuwapiga marufuku ili jina lake mtu mwenye anajulikana alisalie kwenye debe, angalia machafuko ambayo yametendeka. So Samia kuwapiga marufuku wagombea wa upinzani ndiko kuliweza kusababisha maandamano kuzuka Tanzania. Namba 2, naomba nichanganue ndiposa uweze kuelewa. Namba 2, uchaguzi ambao usiokuwa wa haki na huru, usiokuwa wa wazi. Hapo jana magari ya CCM yalichomwa yakiwa na karatasi za uchaguzi. Karatasi ambazo zilikuwa pale ndani zilikuwa zimetikiwa, zimesahihishwa kwamba Samia ameshinda. Hebu jiulize, huo ni uchaguzi wa haki na huru? Hayo ndiyo yanayowafanya Watanzania wanaandamana. Namba 3, uongozi wa kimabavu, uongozi wa kiudikteta, uongozi wa kuwataka Watanzania wafanye jinsi ambavyo anataka, uongozi wa kutumia vyombo vya dola ndivyo vimeweza, hatua hiyo imeweza kurudisha Tanzania mpaka zero. Watanzania wanasema kwamba ni heri waanze kutoka chini, waanze kujenga upya kuliko Samia asalie mamlakani. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo naendelea kunitazama? Ingekuwa ni vizuri vile vile uniambie unanitazama kutoka wapi.